Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Football Extra, kama bado hujabonyeza neno subscribe, gusa hapo ili wa kwanza kupata taarifa za michezo na burudani. Nasema kwamba kati ya Simba na Yanga, mechi inayokutanisha wababe wawili wa soka la Tanzania. Hii ni vita ya jadi, ni zaidi ya pointi na ni fahari kwa taifa. Simba wakivaa uzi wa ushindi, wakati huo Yanga wakija na kiburi cha mabingwa wa ngao ya jamii kwa mechi za hivi karibuni. Naenda kukwambia hapa kikosi ambacho pande zote mbili wanakwenda kuanza nacho siku ya leo. Kwa upande wa Msimbazi, nini ambacho kimetokea? Ukiangalia head to head, Mwalimu Fadlu alipokutana na Simba na Yanga, nini ambacho kilitokea? Mechi ya mwisho nini ambacho kilijiri? Nikwambie tu hapa, mimi sina la ziada. Tuangalie kikosi ambacho Mwalimu Fadlu ameweza kukipanga kwenda kumkabili Young Africa, au mabadiliko makubwa ambayo amefanya ndani ya kikosi cha Msimbazi baada ya mazoezi ya jioni. Nini ambacho kinakwenda kujiri muda huu na saa hii? Hichi ndio kikosi ambacho Mwalimu Fadlu amekipanga kuelekea mechi ya ngao ya jamii, ni kama ifuatavyo. Kama kawaida golini utampata mwamba Pinpin Camara atakuwepo pale bila shaka, lakini pembeni utampata Mringo. Yes, namba 2 kama kawaida utampata Shomari Kapombe, Baba Esther Show Me The Way. Namba 3 nishakwambia ni Mlingo. Namba 4 ni Rushine De Reuck kutokea South Africa aka The Rock. Namba 5 bila shaka ni Hamza. Namba 6 pale katikati utampata mwamba Yusufu Kagoma, kazi chafu huyo. Namba 8 utampata Mwabi Nabi Kamara. Namba 9 bila shaka utampata mwamba Jonathan Sowah. Namba 10 utampata Ohua. 11 utampata Elie Mpanzu. Namba 7 bila shaka utampata Kibu Dennis Kibu Mwamba. Licha ya hivyo kuna taarifa ambayo imetufikia baada ya mechi ya juzi ambapo Kibu Dennis alionekana ni captain, lakini inasemekana Shomari Kapombe anakwenda kupewa captain kwa sababu yeye ndiye mchezaji mkongwe ambaye amebaki ndani ya kikosi cha Msimbazi. Bwana, hicho ndio kikosi ambacho mabadiliko makubwa Mwalimu Fadlu ameyafanya, au kikosi chake cha kwanza ambacho anaamini kinakwenda kumpa ushindi. Mwalimu Fadlu toka amefika ndani ya ardhi ya Tanzania bado hajawahi kuwa na ushindi wowote ndani ya kikosi cha Msimbazi Simba. Niseme tu hajawahi kumshinda Yanga, lakini pia hajawahi kuchukua kombe mbele ya Young Africa. Ukiangalia mechi nyingi ambazo amepoteza, mechi ya ligi alipoteza na kombe likanyang'anywa mbele yake, lakini pia mechi ya ngao ya jamii aliweza kupoteza hivi karibuni. Kwa hiyo mchezo huu ambao unachezwa utakuwa katika hali ya neutral ground, hamna aliyoko nyumbani, hamna aliyoko ugenini, wote watakuwa neutral ground. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba hii ni mechi ambayo huyu asifike, huyu asifike. Ni mechi ya kibabe zaidi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mfumo ambao anatumia Mwalimu Fadlu katika kikosi hichi cha leo ni 1-4-2-3-1. Katika mfumo huu ambao anatumia Mwalimu Fadlu, mahitaji makubwa ambayo anayataka kiungo wakati mwenye nguvu na akili. Ukiangalia Kagoma, lakini pia ukiangalia Nabi Kamara, niseme wana uwezo kuzuia mashambulizi, kugawa mipira, lakini pia kusaidia mabeki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia Mwalimu Fadlu ameanza na mfumo huu kwa sababu wawili hawa ambao ni katikati, moja lazima wawe na stamina kubwa na kushambulia na kuweza kupandisha timu, lakini pia uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Hizo ni sifa ambazo Kagoma na Nabi Kamara wanatakiwa wawe nazo pale katikati. Lakini pia anahitaji mchezaji ambaye anakuwa huru nyuma wa washambuliaji ambaye ni playmaker hasa. Wana uwezo wa kuunganisha midfield na attacking midfield, yani kupiga pasi za mwisho na kufanya utulivu. Hawa ni kazi kubwa ambayo wanatakiwa waifanye Nabi Kamara pamoja na mwamba Yusufu Kagoma. Je, wataweza? Ndio maana mfumo huu ambao mwalimu ameanza nao kwa siku ya leo. Lakini pia ukiangalia sifa kubwa ya mshambuliaji ambaye amemweka katika mfumo huu, lazima awe na kasi, ndio maana ameanza na Kibu Dennis kucheza miguu yote, lakini pia awe na uwezo wa kumalizia kwa haraka, lakini pia kutoa pasi za mwisho, lakini pia kupanda na kushuka ili kuweza kusaidia viungo. Ndio maana Kibu Dennis ameendelea kukaa nafasi ya 7 pale ili aweze kusaidia kwa haraka. Lakini pia namba 11 amemweka Elie Mpanzu. Kwa nini amemweka Elie Mpanzu? Huyu ni dribble mzuri kutokea Upande wa kushoto anaweza kucheza kama namba 9, lakini pia anaweza kucheza namba 11, lakini pia tu ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, lakini pia awe na uwezo wa kupokea mipira kutoka kwa fullback, lakini pia awe inverted forward, maana yake awe na uwezo wa kubadilika, anaweza kuwa namba 9, anaweza kuwa namba 11 kutokea pembeni na kutokea katikati, lakini pia anaweza kucheza half space, kukaba kwenye line. Hiyo ni sifa kubwa ambayo mwalimu ameona akiweka Elie Mpanzu ataweza kumsaidia. Lakini pia falsafa ya kocha ambayo anayo ni umiliki au attacking midfield. Tutaangalia katika mechi hii ya leo kwa msimu huu wa 2025-26 Mwalimu Fadlu amekuja na mfumo gani au na kauli mbiu gani? Unajua mara nyingi Simba amekuwa na mfumo wa kumiliki mpira, lakini unakuta sasa anafungwa na Yanga kwa sababu yeye anamiliki mpira lakini anafanya mashambulizi. Lakini wapinzani wao wamekuwa wakija na mfumo wa attacking midfield, mfumo wa counter attack, ndio maana wamekuwa na kuweza kuwafunga mara kwa mara. Ngoja tusubiri tuone uchezaji wa siku ya leo, hii mechi ya kibabe. Je, mwalimu amekuja na kitu gani katika kitu hichi? Lakini pia ukiangalia moja kwa moja pressure ya mashabiki, hali ya hewa, ni uwanja mzuri na uwanja imara kabisa. Tusubiri tuone nini ambacho kinakwenda kujiri kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa kikosi hichi ambacho nimekupangia hapo ambacho mwalimu Fadlu ameweza kuanza nacho, unadhani nini ambacho kinakwenda kujiri? Ukiangalia katika mechi ya mwisho ngao ya jamii, Yanga alishinda goli 1 dhidi ya Msimbazi dakika ya 44 chini ya Max Nzengeli, ambapo Pacome alitoa asisti, Dube akatoa asisti kwa Max Nzengeli, ambapo ikaibuka na ushindi, ambapo Yanga akaenda fainali akakutana na Azam akampiga goli 4 na kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii. Sasa hivi mechi ni moja tu. Je, kocha Fadlu atapoteza mechi nyingine mbele ya Young Africa na kukosa ubingwa au nini ambacho kinajiri? Kwa fomu za timu mimi sina mashaka nazo. Kwa usajili ambao umefanyika, vikosi vyote vimefanya usajili wa kutosha. Kwa tunasubiri kuona je, nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi. Ukiangalia katika michezo iliyopita, Simba mechi nyingi amepoteza, karibia mechi zote ambazo amekutana na Yanga aliweza kupoteza. Ukiangalia ngao ya jamii 2023 Simba aliweza kuibuka na ushindi kwa mechi ambayo iliisha kwa draw, ambapo Mzamiru aliweza kupata penalty, Onana aliweza kupata penalty, Baleke aliweza kupata penalty, lakini kwa upande wa Young Africa Aucho alikosa penalty, Pacome alikosa penalty na Yao alikosa penalty, ambayo ilipelekea ushindi dhidi ya Msimbazi, ambapo akaibuka na ushindi wa penalty za goli 3 kwa penalty ya goli 1. Sasa mechi ya leo inakwenda kuamua, historia mpya inakwenda kuamua nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi wa mechi ya ngao ya jamii. Hicho ni kikosi cha Msimbazi ambacho Mwalimu Fadlu anakwenda kuanza nacho siku ya leo kumkabili Young Africa katika mechi hii ya kibabe kabisa. Dondosha komenti yako hapo, niambie kwa uzuri kabisa unanipata ukiwa wapi, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa za michezo na burudani. Video inayofuata itaenda kuonyesha kikosi ambacho Young Africa wanakwenda kuanza nacho siku ya leo. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Bye bye.